Bana, ni siku nyingine tena na hii ni exclusive na Pipi Jojo, mwanamuziki ambaye anafanya vizuri sana kwenye mitandao ya kijamii na tumeona comment zikiwa ni nyingi sana licha ya kwamba anasapotiwa na Chief Godlove Mwakibete. Mimi ni Abna 255, hii ni Bongo5 Network. Tuko na Pipi Jojo. Mambo Pipi Jojo.
Poa.
Hivi kwa nini unapenda sana midoli Pipi Jojo?
Mi napenda tu kwa sababu mi bado mdogo hata hivyo.
Okay. Kwa hiyo hiyo Jojo maana yake ni midoli au?
Yeah, napenda sana midoli. Na no, Jojo si ni pipi.
Kwa unapenda sana pipi wewe?
Napenda sana pipi.
Hivi kwa haraka haraka mtu ambaye anatazama hapa, majina yako kamili unaitwa nani?
Naitwa Gladi.
Gladi.
Yeah.
Gladi nani?
Gladi Godlove Mwakibete.
Hebu rudi hapo.
Naitwa Gladi Godlove Mwakibete.
Bwana we. Gladi Godlove Mwakibete. Kwa nini Gladi Godlove Mwakibete?
Ndio baba yangu.
Jamani. Jamani babako Chief Godlove eh?
Yeah.
Wewe ni mzaliwa wapi?
Mi ni mzaliwa wa Mbeya.
Mbeya sehemu gani?
Isyesye.
Shangaza hapo.
Yeah.
Okay, nani alikupa jina la Pipi Jojo?
Baba.
Ambaye ni nani?
Jamani, si nimetoka kusema naitwa Gladi Godlove Mwakibete. Baba yangu ni God.
Kwa Chief Godlove ndo alikupa jina la Pipi Jojo.
Yeah.
Ilikuwaje akakupa jina hilo?
Alinipa kwa sababu ndio jina ambalo linanifaa.
Okay.
Yeah.
Mimi nilikuwa nataka tupitishe kwenye safari yako ya maisha kabla hujajiingiza kwenye masuala ya muziki na kuimba. Ulikuwa unaishi maisha namna gani na safari yako kwa ufupi tu. Tunahitaji kufahamu historia yako ili kusudi kwamba anatazama hapa exclusive hii imguse hata kama naye pia ni binti kama wewe anatamani kufanya muziki au ashakupitia so kama hizo, basi ajue kabisa kwamba kupitia Pipi Jojo basi anakwenda kusimama, anakwenda kuinuka. Zungumza na Watanzania Pipi Jojo.
Nisingependa kuanza tena kutoa historia yangu kwa sababu tayari nishaongea na nadhani kila mtu ashaona, lakini kiufupi mimi ni binti mpambanaji ambaye nilikuwa naamini kwenye ndoto yangu na ninaamini kwenye sanaa yangu.
Okay.
Kwa hiyo kiufupi ni hivyo, napambana kwa ajili ya mama yangu, kwa ajili ya wadogo zangu na kupitia mziki naamini naweza kuisaidia familia yangu. Yeah.
Sasa unasema kwamba wewe unaitwa Gladness Godlove Mwakibete na unasema kwamba lengo lako ni kufanikiwa kimuziki ili uweze kusaidia familia yako. Familia yako ambao ni akina nani hao sasa ambao unakwenda kuwasaidia? Kwa sababu unaposema kwamba unaitwa Gladness Jacob Mwakibete, ina maana pia Godlove pia naye ni familia yako, ni kama baba kwako.
Yeah.
Je, muziki unaofanya pia utaenda kumsaidia Chief Godlove?
Chifu ameshakuwa familia yangu na ameshakuwa baba yangu. Ninavyosema kwamba napambana mziki uje kusaidia familia yangu, simaanishi kwamba mimi nitamsaidia baba. Sasa nitamsaidia nini wakati tayari anacho kila kitu, lakini nitahakikisha hatajutia au kuona kwamba amepoteza pesa zake kuwekeza kwangu.
Okay.
Nitamfanya awe proud na mimi kwa sababu unajua mziki ulivyo, una mambo mengi na nini, lakini nitamfanya yani anione ni binti wa tofauti kwake na asione hasara.
Okay. Ukiangalia muziki unaofanya unajiweka katika position ya nani? Kwa sababu wewe mwenyewe unafanya muziki lakini kuna dada zako waliokutangulia kama kina Nandy, kina Maua Sama na wengine kadha wa kadha. Wewe unajiweka katika kategori ipi? Au pengine labda unatamani kufanya collab na nani katika hawa ambao nimekutajia hapa, mabinti au watoto wa kike au wakina dada ambao ni dada zako ambao wanafanya vizuri?
Sasa hapo ukisema najiweka kwenye position ya nani, manake yule aliye pale atoke nikae mimi, ambacho ni kitu ambacho hakiwezekani. Unajua kila mtu ana hustle kivyake kwenye mziki, na hapo ukiangalia kila mtu ana ladha yake kwenye mziki. Mimi nakuja kama Pipi Jojo, nimekuja na ladha yangu tofauti. Ukisikiliza EP yangu, sidhani kama unaweza kusema yupo kama fulani.
Okay.
Sidhani kama kuna wimbo ambao hata mmoja unaweza ukanifananisha na mtu. Kwa siwezi kuja nikachukua nafasi ya mtu, bali na mimi nakuja nachukua nafasi yangu mimi kama Pipi Jojo.
Okay.
Yeah.
Pipi Jojo, EP yako uliotoa ina nyimbo ngapi kwamba anatazama hapa?
EP yangu ina nyimbo 5.
Okay.
Ya kwanza inaitwa Waite, Sunrise, Nakupenda, With You, then Chakacha.
Okay. Na ipi ambayo kwako ni favorite sana ambayo unaipenda sana, ni hii bana nimeimba lakini naipenda sana, nataka nikisema leo nataka ni perform mahali, leo itakuwa ndo kimbilio lako?
Hapana, kwa kweli kwa mimi katika nyimbo zote, yani nazipenda nyimbo zote kwa sababu unajua mimi ndo mtunzi wa hizo nyimbo. Kwa hiyo napenda nyimbo zote, lakini kwenye hapo kuangalia kwamba wimbo gani wa kuanza unaangalia people's choice. Yani ndaangalia mashabiki zangu upi ndo umewaingia sana.
Okay.
Ndiyo.
Kwa so baada ya hapa sasa vipi sasa masuala ya maubalozi na nini, kwa sababu muziki unaofanya na mtu ambaye umemtaja hapa ambaye ni Chief Goodlove ambaye umesema kwamba ni babako, kuna namna fulani ukubwa wako unakwenda kudhihirika au umeanza kudhihirika kwa namna pekee sana. Mkakati ukoje sasa, mpango kazi wa wewe sasa kwenda mbele zaidi? Umejipanga vipi? Kwa sababu EP ndo unaiachia leo au umeshaiachia?
Nimeshaiachia EP tayari ipo kwenye all digital platforms.
Okay.
Yeah.
So sasa mpango mkakati ukoje swala la shows, tour zile za hapa na pale? Kwa sababu pia na huko na babako Chief Goodlove naamini pia kwenye swala la maokoto naamini mambo yatakuwa ni makubwa zaidi. So labda umejipangaje kwamba wanatazama hapa mashabiki unawaahidi nini?
Nimejipanga vizuri na kuhusu swala la show sidhani kama naweza nikajipangia kwa sababu mimi sio promoter wala yani sio mtu ambaye nitaandaa hizo show. Yani hapo ni kuachia wao wakiniona nafaa, ninafaa, sio wakiniona ninafaa, nikialikwa nitafika.
Okay.
Yeah, wamwambie tu baba then
Hii ni nini hapa? Ya hapa kwenye shavu. Kwa nini alama hiyo?
ni alama ya nyota eh? Yeah, mi ni nyota ambayo inang'aa.
Okay.
Kwa
Ambapo sasa hiyo nyota ni baba ameipitisha kwamba uchore hiyo mambo ya nyota sasa.
babangu anapenda nifanye ninachokipenda ili mradi tu nisiharibu.
Okay.
Yeah.
Okay. So unasema kwamba Godlove ni babako na umempitisha kuwa babako rasmi, sio?
Sio nimempitisha jamani, ni babangu.
Okay. Mimi kwa nataka kujua sasa kama baba, kwa sababu umesema ni babako. Godlove akasirika huwaga ni mtu wa namna gani sasa? Sana sana anakuwaje?
Baba sio mtu wa kukasirika, yani sijui niseme, sio mtu yule wa kukasirika, no. Kama umekosea anakuita kama mtoto anakuambia, Jojo hutakiwi kufanya hivi, unatakiwa kufanya hivi basi. Yani sio kwamba mtu ni baba yule mkali au baba vipi.
Aje kukugombeza?
Hapana, ananielekeza.
Okay. Siku ambayo alikasirika kwako alikuwa ni mtu wa namna gani? Yaani ulimuona katika position ipi? Yeah, Godlove.
Sijawahi kumuona akikasirika.
Okay.
Yani ila namuona kama nimekosea, Jojo njoo, kuna kitu hiki umefanya hivi, sio unatakiwa ufanye hivi basi.
Okay. Basi bana, mimi Jojo nashukuru sana, lakini sijajua kwa sababu unapendelea sana midoli. Labda nikataka kujua kwa nini unapenda sana midoli. Kuna siri gani katika midoli? Au ni baba amekwambia kwamba midoli ni muhimu zaidi kwenye muziki?
Hapana, mimi tu napenda midoli. Baba toka ameniona, aniona ni mtu ambaye napenda sana midoli. Kwa hiyo ndo maana leo siku yangu nikaona hata design yangu ya leo, jinsi ya kuonekana leo nionekane hivi, kwa sababu ni kitu ambacho nakipenda. Napenda sana midoli.
Okay. Mimi najua muziki huu unaofanya ni muziki mkubwa sana kwa sababu ni muziki ambao unahitaji IQ, unahitaji ujuzi mwingi, na mimi naamini katika hilo umebobea kwa sababu una kipaji kikubwa. Jojo, wasanii ambao ni A-list hawa wakubwa ambao wanafanya vizuri, kaka zako na dada zako, labda ni kina nani ungependa pia kufanya nao collab, angalau unahisi kwamba hii collab kwangu mimi itanibariki na itaendelea kupush muziki wangu na kunifanya nizidi kupenya kimataifa zaidi?
Kuhusu swala la kolabo, unajua siwezi nikasema mi nataka kufanya kolabo na fulani. Unakuta wewe na huyo fulani ambaye wewe unatamani kufanya naye kolabo mkikaa kwenye wimbo mmoja hamwezi kumatch au haiwezi kuwa sawa. Kwa hiyo endapo kuna wimbo nitarekodi au kuna msanii ambaye ataona kwenye wimbo wake inahitajika, basi kolabo zitatokea. Yani siwezi kusema kwamba nataka kolabo na fulani ni sio, yani haiwezi kukaa sana professional. Unaweza ukataka kolabo na mtu alafu ni kitu ambacho hakiwezi kutokea. Kwa
So ndoto yako kubwa katika muziki wako ni unataka kuutendea nini muziki wa Bongo Flava?
Mi nataka kupeleka mziki wa Bongo Flava global na sehemu kwa sehemu niliopo ni jambo ambalo linawezekana. Ndio maana najitahidi sana hata nyimbo zangu ninavyoandika niandike international songs.
Okay. Pipi Jojo.
Yeah.
Basi tuache basi na vionjo vyako vichache tu kwenye EP, kwamba anatazama hapa hata kama kitokea hajafanikiwa kugusa EP, basi asikie hata utamu wa melody kutoka kwa mtoto Jojo. Mtoto Jojo.
Okay, niimbe wimbo wangu wa tatu, track namba 3 inaitwa Chakacha.
Okay.
Okay. Baby, you don't give me love while you drive me like crazy. I'm lazy, yeah. Tell me where you want me, I need your energy. Come and take me, come and take me. Kwenye ABC usije niacha mi. Look at me, I'm your melanin. Dance, thank you.
Asante sana Pipi Jojo.